Pia na akatembea njia nzima na usafiri wake mikono juu leo. Ukuwa uogopi barabara ni?
Mwendo wa mateka, mwendo wa mateka. Fulani nilokuwa nao Mtanzania, mimi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, baba tushaanza kukusanya tena kwa mara nyingine. Umafia umeshaanza. Unaambia ile kamati ambayo ipo pale Yanga sasa hivi ishaanza jambo lake sasa. Baba tushaanza kunyanyua makombe tayari kwa mara nyingine. 2026 27 tushaanza na ngao ya jamii. Na sisi tulienda kuwauliza uwanja ule ule. Pale si walipigaga kelele walivyobebaga ile kombe la muungano ile. Tukaambia ndo hapa, ndo hapa mlipobebaga, twende kwenye ngao ya jamii. Tukawauliza tena. Hapa ndo mlipodaiki goli la Selemani Mwalimu ambaye sasa hivi tumewapiga umafia, sasa hivi upo pande huu ingawa leo hajacheza. Ni hapa wakaitikia naam baba, wamekula kidude kimoja cha Albert na Ngwanda. Bwana watoto wa Mudi hoi, unaambiwa kilichowaponza watoto wa Mudi papala nyingi. Angalia zile albana kwanza dakika 15 zile za mwanzo zile wametumia energy kubwa. Hiyo ni sawa sawa eti gari lina lita 2 mafuta, mwisho wa siku unakanyagagia tu. Na wakati unajua kabisa mafuta yako lita 2, watu tukawasoma. Unajua Yanga alichokifanya hizi zile dakika 15 za mwanzo wakaamua kuwasoma kwanza, anarukajirukaje hawa kana kumbe anatumia energy kubwa hawa. Hawa unajua wala wametumia energy kubwa. Mwisho wa siku sasa kumbe mafuta yenyewe lita 2. Mafuta yalivyo katika pia. Yanga kala ngoja sisi tuje sasa na ngoja tuwawashie moto sasa baba. Baba tumempelekea mpira uinome mtoto wa Mudu ulimi huu umemtoka ulimi ndala pale, mpira umeutafuta kwa tochi pale. Mpaka dakika 20 zile mtoto wa Mudu anatafuta mpira kwa tochi pale kaka, tayari na nusu kaka. Sisi ndio Yanga.
Wenyewe mahesabu yao wanakuambia tukishamaliza tu tunaenda Jangwani tena kufanya mambo yetu.
Na pale sisi tulikuwa tunawauliza hivi kule mlikunya nataka sasa huku na maana mlikunya Dar es Salaam kule Tanzania bara kule, sasa huku pwani nataka mnye tena.
Simba da.
Wameshindwa kunya kule. Maana siku ile alikuwa anatania. Sasa leo tarehe 12 kwenye ngao ya jamii kombe lipo pale. Kunyeni tena. Wamekunya wapi? Hoyo watoto wa Modi. Na mimi nitaka nishangae. Timu ya vikoba, timu ya kopa inaokopa wachezaji tufunge sisi. Baba, angalia ule moto kwanza nilokuwa na kwanza ile.
Hiyo timu ya vikoba.
Kwani mpaka sasa hivi Selemani Mwalimu kilichowakimbiza kule ni nini? Unajua duniani kote ukibeba mchezaji wa vikoba madhara yake ndo yale pale sasa. Mpaka sasa hebu piga mahesabu, mchezaji mara ya kwanza umemkopa, mara ya pili sasa unataka ukakope tena. Yaani rejesho la mara ya kwanza hujamaliza unataka ukakope tena. Wewe una akili? Alafu mbaya zaidi sasa basi ongea na wane Wydad, unaongea na mchezaji. Mwisho wa siku Selemani Mwalimu ameongea naye, Selemani Mwalimu akakubali. Kweli mimi nimekubali kubaki kuongeza mkataba mwingine. Viongozi wa Yanga kuja kuangalia mkataba, kumbe mkataba fake, alafu una vikoba ndani yake. Viongozi wa Yanga karuka moja kwa moja kwa Wydad. Yule pale wameenda kumbeba mlangoni kambini kule Bunju. Selemani Mwalimu amemleta upande wa pili.
Mara ngapi? Mara ngapi?
Wewe kikoba cha wataka kumkopa mara huyu mtoto Mudi.
Mnampiga mara ngapi?
Hii sasa hivi ilikuwa tuliishia mara 5, hii mara ya sita, mara sita na hizi zile nusu nusu mbili. Kwa hiyo tumempiga mara sita na nusu nusu mbili. Kwa hiyo mtoto wa Mudi hapa mpaka sasa hivi hapo alipokuwa na bahati mbaya nataka nikamgaragaze mara ya sita afu inakuwa nusu nusu mbili. Kwa sababu tunampa kama miezi miwili hivi apumue pumue kwanza. Mwezi wa 10 tarehe za mwanzoni tena huyu hapa ninaye tena kule sasa kwenda kubeba point kule na kwenda kulikung'uta tena mimi.
Kipigo cha leo kinaitwa
Kipigo cha leo kinaitwa mtakunya tena au mtakunya tena.
Kinaitwaje kipigo leo?
Kipigo cha leo kinaitwa mtakunya tena au mtokunya tena. Kipigo cha leo. Kwa sababu wewe mtu mzima huwezi kwenda kuvua nguo unakunya kunya ovyo ovyo. Sasa kule zamani kwambia kunyeni tena, wamekunya wapi?
Kwa hiyo imewaponza.
Kunya kumewaponza watoto wa Modi. Mpaka sasa kwanza wamekwenda kwa mawenge baada kila ukiangalia sura ya mwalimu, usiona mwalimu alikuwa anatabasamu tu juu kule. Ana enjoy tu vijana wanavyotandaza soka. Na hapo mwalimu hajacheza ujue. Sasa mwezi wa 10 sasa anakwenda kucheza. Piga mahesabu. Tumecheza kwanza bila namba 6 piwa. Yaani namba 6 leo ilikuwa ya kuungaunga tu, lakini watu wamekwenda namna hii. Alafu Selemani Mwalimu hapo hajacheza na alikuwa anaitaka ile mechi, lakini huyu Manqoba akamwambia wewe tulia kwanza, mwezi wa 10 tunao hawa. Kwa hiyo tumewapa kipigo kinaitwa kunyeni tena. Mchasoko ameshindwa kunya Zanzibar kule. Kwa hiyo sasa twende tukaze ligi kuu Tanzania bara baba mwakani tena kaka. Kamati ya roho mbaya Liziwani umemwona juu kule. Ana enjoy.
Au ndio mnaambia katoeni mlichokiweka.
Sasa sisi walikunya sasa kule tumewatuma sasa mnye huku, kama mkishindwa mkirudi Dar es Salaam nendeni mkatoe mimavi yenu. Sasa sijajua wanaporudi. Mimi najua kabisa kule watu lala tena wanavizia boti la usiku. Yaani kule Zanzibar leo kulaliki kule watoto wa Modi. Na Mangungu umemwona? Yaani Mangungu watu mpaka nikawa namuonea huruma.
Alikuwa anajificha.
Kajibanza kwenye ile chuma lile, naambia mpaka naona aibu. Yaani pale Mangungu pale naomba escort aka ulinzi. Yaani kule Zanzibar Mangungu anahitaji Na waomba Wamlinde, naomba mafande wote kule Zanzibar kule, naomba mlinde Mangungu, maana wale watoto wale akili zao zilivyokuwa mbovu wamegongwa na Albert Kangwanda.
Wamlinde. Wakusanye Mangungu.
Mwisho wa siku wanakwenda kumzonga Mangungu, na wakati Mangungu kwenye kamati ile ya kwenda kuokotana na wachezaji kuwemo. Wewe angalia zile chekecheo walizoziokoteza okoteza, wewe mokota huko mokota huko. Sasa wewe uende kwa mtu na Shaulile, nina Kangwanda, nina Ibrahim Toure, Shehe yule, uende ukawafunge Yanga yenyewe.
Wao alindwe Mangungu.
Ni acheni masiala. Kwenye kamati ya kuokotana pale Mangungu amehusika wapi? Wewe angalia hata kwenye Simba Day pale. Mangungu bila bala kumpa mic bala hutubie wachezaji wake, yeye akiwa kama mwenyekiti wa klabu wanamtenga tenga pale. Sasa kagongeka mpaka leo unaambiwa mpaka watoto wa Mudi hata kuniloga. Dai watoto wa Mudi hao. Dai wananiloga na nasema washindwe na walegee. Kwa hiyo sasa kwenye swala la kuokotana Mangungu hakuwemo. Lakini baada ya kula kichapo leo basi lawama zote zinakwenda kwa Mangungu, na nasema marufuku kwa sababu unaona hata wiki nani Simba Day Mangungu pala kumuhusi wewe nitafutie bwana Choice. Mangungu akiwa amewahutubia wale watoto hakuna, lakini leo amepigika, wataanza kumuinda Mangungu, ila Mudi alowaongopea kwamba ametenga bilioni 30, haya hamsemi kwa sababu mpaka siku ile yule anasema na bilioni 30, lakini mimi najiuliza kama kweli ametenga bilioni 30 ipo benki, sio akazichukue. Sasa wewe weka pesa benki, watu wanachukua naenda kumchukua mwalimu. Wewe unahifadhi pesa benki, kama kweli una pesa, kwa nini mwalimu asimbakize? Chukua bilioni 30 mbakize mwalimu. Mwisho wa siku pia mwalimu yule bilioni 30 yule chakubanga na bilioni 30 toka wapi kaka?
Utopolo, kiwango cha Kangwanda aliyetufia goli ulikionaje?
Baba, kile kichwa lichogonga, kile kichwa kinaitwa kichwa kamshange kaka. Kile kichwa kinaitwa kichwa kamshange. Na kile kichwa kimepigwa kimo cha mbaiwai.
Kinapigwaje?
Kile kichwa ukienda nacho kwenda benki kwenda kopa pesa, babu unapata mkopo moja kwa moja kaka. Kile kichwa kinaitwa kamshange. Kile kichwa kinaitwa kamshange, mtakunywa wa mnya au mtaenda kutoa mimavi yenu pale Jangwani kaka. Hatari.
Kile kichwa kinatoa hela za Mo benki.
Nimekwambia kile kichwa benki zote zimefunguka za Mudi. Kwa sababu kile kichwa ukikiangalia vizuri vizuri, golikipa mwenyewe kile kikiangalia kile kichwa anakwambia hiki kichwa cha mbaiwai yeye kesho kukopia pesa benki. Au kile kichwa kwenye zile alizosema Mudi sijui kahifadhi pesa benki milioni 30, kile kichwa kimeenda kufungua briefcase zote au drawer zote za benki pale. Anakotagiwa njiwa kule baba, briefcase yote amefunguka. Baba mwakani tena kaka. Na hakuna kitu kinachokera watoto wa Mudi kwa wale viongozi anavyosemaga yule nani yule Garibu yule anavyosemaga mwakani tena, hawapendi hata kusikia, lakini ndio huo hali halisia. Unajua mpaka mtu anasema mwakani tena kutokana na kikosi alichokuwa nacho, benchi la ufundi alikuwa nalo, uongozi uliokuwepo, na ndio maana anasema mwakani tena, na ni kweli mwakani tena, kwa sababu mpaka mwezi wa 5 mwakani ligi kuu itakuwa iwe imeshaisha, tunaanza kujiandaa na AFCON. Sasa ligi kuu Tanzania inakwenda kwa wachezaji wenu, unaona leo wale. Unamwona nani kibabage kakimbia katumia energy kubwa pale, unaambia ulimi umemtoka pia nje. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba acheni ligi kuu ianze siku mbili mechi siku mbili kwa wale watoto wale ninaona mimi wale wenye mapichama, umemwona leo alikuwa anatafuta mpira kwa toje pale. Sasa subiri ligi kuu ianze siku mbili mechi siku mbili mechi, lakini mimi kwa sababu nina wakurungwa na wachezaji walikuwa wanasema sijui tumeleta wazee. Haya, kati ya mimi na yeye nani ana wazee pale? Sasa leo ndio imekwenda kujulikana wazee wa huku watoto hao wa huku. Kwa sisi tuna vijana kina Shauri nilivyochomekea pale kaka. Na hapa tumempa kinaitwa kipigo, sitaki mazoea na watoto. Pale nimempa kipigo kidogodogo tu. Wewe subiri sasa Yani hatutaki mazoea na watoto.
Sema sana watoto.
Wewe kile kichwa kile, wewe unafikiri kile kichwa kinaitwa kamshange. Wewe unafikiri si hatutaki kile kichwa kinaitwa kamshange, hatutaki mazoea na watoto.
Sitaki sana watoto.
Kwa hiyo sasa mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi ngoja nimpe miezi miwili apumue pumue kidogo hapa. Ngoja nikawachangamsha changamsha kina Namungo na nani na nani na nani na nani. Baada hapo mwezi wa 10 nacheza mechi zangu kama 5 6 7 ya 8 yeye tena mwezi wa 10 naenda kujipigia tena baba. Kwa kikosi hiki nilichokuwa nacho mimi na watoto wale wakokotana wale wakota watoto Mudi kaka hatoboi habebi point hata moja msimu
Tana pale hujamuona Dombi?
Dombi ya nani ja ulimi huu umemtoka pale, ulimi huu ulimi ntala mpira muda wote anataka kupiga sefi, yani alikuwa anapigwa chenga mpaka anataka kupiga sefi na nani na Shaulile pale. Wewe unafikiri mchezo mchezo? Dombi alikuwa anamshangaa tu Shaulile jinsi alivyoulamba pale, kwa sababu ile jamaa la kuchomekea na ule udevu ule mwanangu unatisha, ujue yule Ibrahim Toure udevu ule mwanangu, yani udevu wewe unafikiri wewe mwenyewe mchezaji lazima ukikutana tu na ule udevu unaona hii hatari kaka, kwa sababu tunavyosema tumeleta kwanza mtu anaitwa Ibrahim Toure Shehe, wewe uone balaa hilo kaka, mdogo wake Mbappe, mdogo wake ya Toure yule. Hamisi nimekwambia mimi. Alafu uangalia ile Ibrahim, si ndio alikuwa nani yule nani Albert Kangwanda, si ndio alikuwaga nani kule Zambia kule alikuwaga Alikuwa na kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi tunavyosema tumeleta water plane ndio wale pale sasa. Water plane ndio wale pale sasa. Sio pia unaopiga pira uinome pira uyangasule pira baba mkanye mwanawe. Wewe Albert Kangwaye kile kichwa kae. Wewe ni wewe kitaalamu kile kichwa kinaitwaje? Hapa ndo unamkumbuka marehemu Kashasha sasa. Angeulizwa pale, mwalimu Kashasha, hicho kichwa kinaitwaje? Lazima kudumbukizia bana kama hicho kichwa kinaitwa kamshange aka hatutaki mazoea na watoto. Kichwa kamshange kile baba. Kichwa kimepigwa chambaiwai kaka. Kwa mpaka sasa watu sidhani watoto wa Mudi kama na leo nasikia tarudi na maboti yale ya kusukuma na kukoroga na mwiko hivi, lazima arudi usiku usiku Zanzibar kulaliki tena kaka.
La mwisho kumalizia, umesema kwamba Mangungu alindwe.
Mimi ni Mangungu naomba, yani Mangungu anahitaji ulinzi, apewe ulinzi. Yani Mangungu apewe ulinzi kule Zanzibar, vinginevyo wanamkanda makofi wale watoto wale kwa sababu wanampiga yule kwa sababu yani mimi ninachowaona ya ajabu kwenye kuokotana wachezaji Mangungu hajahusika. Pale ilitakiwa yani wale watoto hawajaelewa. Kwanza hizi kugongwa gongwa huko. Naweza nikasema wanapata laana kutoka kwa Mangungu kwa sababu mwenyekiti wa heshima ndio mwenyekiti wa klabu. Unashindwa kumpa maiki ahutubie wachezaji wake pamoja na sijui na ile mishabiki. Mwisho siku unampa muda anabaki anawaongopea pale. Halafu mtu mwingine ambaye nitakuwa apigwe makofi ame si ndio aliwaaminishia siku akamwambia macho kwenye TV, macho kwenye TV, anaonyesha Selemani Mwalimu anasema kaongeza mkataba mwingine. Haya Selemani Mwalimu yuko wapi? Yule ame naye mwenyewe chakao achukue wamkamata amtie makofi. Na sidhani kule Zanzibar sijamuona, sio alikuwepo sijui. Alikuwepo. Sasa yule ndio nitakana apigwe makofi. Mangungu wa watu ana baya. Mangungu wa watu kama mimi ndio mjukuu wa Mangungu, eke mtoto wa Mangungu, timu Mangungu hapa. Mimi niliumia sana siku nashindwa hata kumpa mic. Muda wote anampa yule Mudi yule anani au anahutubia pale. Na wakati Mudi mwenyewe kake uchakuba yule yani ile shughuli ya siku ile ya Simba Day. Yani sasa kuna wewe umeandaa shughuli alafu kapita kibaka alafu kampa mic ahutubie. Ndio siku ile anaanza kuwadanganya. Milioni sasa, milioni sasa usajili sasa. Sasa tumwambie Mudi, weka pesa benki, watu wanachukua, wanazichukua hizo pesa wanazitumia kumrejesha Selemani Mwalimu upande wa pili bwana Mela. Wamepigwa na kitu kizito watoto wa Mudi.
La mwisho kumalizia.
Eh bwana, nikiwa kama rais wa keke Tanzania, tushanyoa watoto wa Mudi. Baba si tulimgongaga mara tano afu tukaenda calm down tukaanza nusu nusu zile. Sasa tumeshaanza tena. Tunakwenda mpaka tano afu tunamuuliza tuendelee ama tusiendelee. Bwana ngaoyajamii Jangwani, wewe ubebe ngaoyajamii na elimu Panzu, ubebe na yule nani yule Ibrahim nani Dombi hata yule ni ipe mtupu tofauti ni ipe alochangamka kaka. Eh bwana, tukutane ligi kuu Tanzania bara imeshaanza sasa, tumewaruhusu watoto waendelee ligi kuu Tanzania bara. Sisi tarehe 15 tutakuwepo kule na Ngwanda sijaona kwa majaliwa zidi ya Namungo. Eh bwana, nenda kumkunguta baba. Pilo inome pilo muyanga sio kichwa kamshange, wewe uogopi?